Hospitali zinazomilikiwa na makanisa kote nchini zinaendelea kukabiliwa na changamoto za kutolipwa kwa madeni kutoka kwa mfumo wa kitaifa wa bima ya afya NHIF uliovunjwa na mamlaka mpya ya afya ya jamii SHA ambayo yanafikia mabilioni ya pesa. Hali hii ikihatarisha uwezo wao wa kutoa huduma muhimu za afya. Wakizungumza katika hospitali ya Jumuiya huko Kaimosi, kaunti ya Vihiga, Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK kupitia katibu wake Mchungaji Chris Kinyanjui limelaumu serikali kwa kushindwa kulipa madeni yaliyosalia. Wakati huo huo, hospitali nyingi za hadhi ya juu hasa zile za level 5 na 6 sasa zinaanzisha kliniki tofauti za wagonjwa ili kuwahudumia wananchi wanaopata ugumu mkubwa wa kupata huduma chini ya mfumo mpya wa afya wa SHA.
Son, and the Holy Spirit.
Wheelchair International.
Tukisema kwamba sisi kama watu wa dini tuna provide 40% of the health services in the country, na kwa wakati huu SHA na NHIF wako na deni kubwa sana ya mahospitali yetu, karibu bilioni 10.
Sasa hizi outpatient services ni zile za referral from the lower levels, level 2, level 3, level 4, na kwa wingi inakuwa kama ni laboratory investigations yani, lakini sio consultation. Kwa hivyo tuliona kwamba watu wa hapa watataabika kutafuta outpatient services, ndio tukaamua tuanzishe hii.
Kanisa la Friends Church linashirikiana pamoja na NCCK kwa ajili ya kuleta huduma ya afya hapa chini, na nina uhakika kwamba huduma hii itaenda hatua kubwa sana kwa kuweza kuleta mafanikio ambayo ya kuleta afya bora.
Na bado mtazamaji, tukisalia kwenye maswala ya afya humu nchini kwa hivi sasa, tujiunge na mwanahabari mwenzangu.